Ni uko umechaguliwa na UDA alafu uanze kuimba one term. So the moment umeimba one term, anza unatolewa. Unaona Gathoni Wamuchomba and Koimburi, when they were singing one term, they were not in big political committee, I mean the big parliamentary committees, but immediately wametoka hiyo jeshi ya Rigathi, wameingia tu two term. Sahii Gathoni Wamuchomba is eating well in parliament. Of course, karibu tena sana ndani ya TV, sauti na kioo kwa jamii. This is Agenda 254, na of course ndani ya Agenda 254 will be unpacking all political events, all political thoughts, all political ideas ambazo zinaendelea ndani ya nchi. Tutakuwa basi tunazi unpack in a way that you will like it. So this time tunataka kuangalia ama tuangazie story ya parliamentary committee. So this is as an episode yenye tumefanya basically kuibia siri all aspirants wenye wanataka kuvie MP positions na how to go about once you get in parliament. Of course, tuna just after, immediately after you've been sworn in as a member of parliament, kulingana na your party yenye umeingia pale, ama is either independent, umekuja umeingia kama independent ama any other party yenye umeingia pale, kuna committees, parliamentary committees ndani ya bunge. So hizi committees ndo zina deal with different issues, different national issues. So apart from just legislation, general legislation, so you get a task of getting into a committee yenye is about 10 members, 10 to 12 members. Alafu kwa ile committee kama it's a, vitu za irrigation, mtakuwa mnaita the minister in charge of that ministry yenye ina deal na whatever you're doing. Kama ni about public accounts committee, you get to interrogate ama you get to summon ministers, na pia kule Senate they get to summon watu kama vile magovernors na pia even cabinet secretaries wenye wanaweza kuwa summoned. Any government worker ama government officer, public officer, mtakuwa basi mnamsummon. So just to get into it na what it entails, nataka tuangalie this angle, yeah. Let's just not look at it at angle ya oh, kujoin political parties ni, I mean kujoin parliamentary committees, but let's look it at this angle yenye ni mbona MPs wengi wanalilia kuingia to some committees na wengine hawataki some committees, na wengine wana feel committees zingine ni lesser, zingine ni heavy committees ama big committees. So first of all, kitu ya kwanza yenye itakuwa ni a token to you once umeingia kwa committee yenye ni kubwa. First of all, committee kubwa, let me name some of the big committees, ni Budget and Appropriation Committee, then hii ni ya the Molo MP. Na hii Budget and Appropriation Committee ni one of those committee yenye very important. Unaangalia ile time ya finance bill, hii ndio committee ilikuwa in charge na hizi vitu. Then Public Accounts Committee ni PAC committee. Of late imekuwa one of those most talked about committees kwa sababu inasemekana za ndani kwamba Babu Owino wanted to be a member of this committee. He wanted to be the chair of this committee. Alafu the big bosses in ODM wakakataa. So I won't dive into hiyo kwa sababu I do not have a lot of information about it. Then pia kuna Defense and Foreign Relations Committee na many other big committees zenye kila mtu, kila MP ana feel anafaa ingia kwa hizi committees. So kitu cha kwanza, hizi big committees uzuri yake ni inakupea influence sana, influence over national resources. So ukiingia kwa hizi committee, first of all una access hawa wabunge, I mean una access hawa ministers, una access hata government offices kwa sababu uko kwa hiyo wabunge. So in case unataka barabara kwenu na uko kwa kuna committee ya transport, it's easy for you hata uallocate barabara huku kwenu na wapi. Tuseme mnataka budget, tuseme ya kujenga barabara kwenu na uko kwa budget committee, si obvious hapo uta pull strings, barabara ziko zinakuja. Hata kama unasikia barabara inakuja tu constituency yenye si yako, wewe unavuta tu unasema, ah, hii hawa jamaa walipata barabara, hawezi pata barabara mbili, wacha tulete barabara huku. Kumbuka hii mambo ya barabara ni one of those things yenye MPs sana wanakulia kura nayo. Na ukienda hata wakienda kwa Ruto, Ruto ameenda, tuseme ameenda amekuja hapa Nairobi, utasikia hii barabara hii tunataka ijengwe. So barabara is one of the currency yenye MPs wanatumia sana ili gava ama executive iweze kuwa control. So kama unataka bill zako tuko tunapitisha, wewe nijenge barabara. Wewe unataka niimbe tuta, wewe niletee barabara. So basically ukiwa in these big committees utakuwa na hiyo power ya kuitisha national Resources. Okay, so kitu kingine yenye inafanya paka MPs wanapigania kwa committees ni story ya public visibility ama political visibility. Of course umeona venye Caroli Omondi manze alikuwa amekasirika after ametolewa kwa ile committee. So alikuwa ametolewa basically ni mambo ya yeye ana line na kina Sifuna and then the bigger ODM ina line na Oburu, ilifeel kama the guy has betrayed them, ndio maana akatolewa in that committee. Ilikuwa ni mambo ya constitutional affairs. So that committee, the reason why maybe ali react venye ali react, although alikuwa probably people expected atatolewa, but we did alikuwa na expect akitolewa atatoka tu kama mwanaume, asilie, asipige kelele, but alitoka na a lot of drama. So the reason yenye labda alitoka na this drama basically ni he's losing a very big platform ya public visibility. Juu sahii akienda back then before atolewe, Caroli Omondi was not just the MP, was not an MP, he was an MP but a member of this committee. So ukienda kwa media houses, so wanakurecognize kama a member of this committee, a chair of this committee. So hiyo inakupea leverage kubwa sana ya political visibility. Then unapata wewe as a member of this committee ama as a chair of this committee una appear in news headlines sana sana. Then interviews za morning. Simuona hata siku hizi all political shows MPs lazima uko hapo. So morning shows watu wanakuwa attracted sana ni MPs ndo wana appear in this morning shows. So ungekuwa this MP, ukikuwa in this committee una appear in this morning show not just as a mere MP, useme wewe ni MP wa Kilifi North ama Kilifi South, wewe utoki kama MP wa Kilifi North ama Kilifi South, wewe una appear pale kwa hiyo TV show kama the chairperson of this committee ama a member of this committee. Tuseme kuna stories za finance bill pale, so wewe umeingia pale, uingii kama just any other member of parliament, but unaingia kama pale a member of the budget committee. So kuna that respect yenyewe kila mtu ana expect wewe ndio technocrat kwa hiyo committee, so tuambie kitu ina happen. Okay, so another thing yenye inafanya paka MPs walilie sana kuingia kwa hizi committees ni hizi committees zinakupea powerful political network. Yaani ukiwa kwa hizi committee, tuseme wewe ni chairperson wa one of these committees. Tuseme tutumie tu hiyo Public Accounts Committee. So Public Accounts Committee is a very big committee by the way. Wewe ndio una audit hizo accounts zote, public accounts zote, wewe ndio unazi scrutinize, unaangalia hapa pesa imeendaje, hapa pesa imeendaje. So hii inakupia a very powerful network yenye uko accessible kwa president, like uko accessible kwa ministers, not just in Kenya but pia unajua kuna ambassadors. Ambassadors mwanzo wenye wana kwa hizi countries zenye ziko so democratic, yenye wanaangalia democracy sana, wana kubefriend you basically wewe like unapata hiyo network yenyewe hata wanaweza kuita uende in these foreign countries uongee stories. Okay, hizi ni one of those things zinakuvutia, just not in Kenya but generally unakuwa very attractive kwa sababu ya your political networks which are very powerful. In case kuna project yote, remember hata World Bank by the way ina fund sana hizi constituencies. Tuseme World Bank ina fund, hata counties pia World Bank ina fund. So unaona unaweza hizi powerful networks zinaweza kusaidia mpaka upate gigs. Kama venye huku manzee unaweza kuwa tu na networking ya mabeshte na ikusaidia upate gig fulani. The same hata huko kwa parliament, hizo network is very worthy kwa sababu wanasema your network is your net worth. Haya, sawa, tuingie kwa nini wenye wanazalia manze. Mimi nikitolewa kwa committee nawezalia basically juu pesa. So powerful parliamentary committees ziko na very big allowances. Hapo ndo pesa iko. Tulikuwa tunapiga story sometime back na mshahara MP. Mliona mshahara MP? Salasya huwa anapost mshahara yake. These people wanaenda nyumbani na pesa kidogo sana because they have loans, they have mortgages, they have everything. Hata pesa ikiingia hivi kiasi, huyu anaenda kuomba hiyo mshahara yako yenye labda imebaki pale kama 100K, ukifika pale manzi unaona matanga, unafaa utoe 20, huwezi toa 10, huwezi toa hata 5, uende kwingine utoe pesa. So at the end of the day, huyu the moment ametoka tu Nairobi ameenda ground kwenye constituency yake, yani yeye anakuwa kama teller machine. Yeye kazi yake tu ni kutoa pesa. Anakaa ATM tu, ATM tu, yeye ni kutoa tu pesa. So at the end of the day MP huwa ana pesa. Juu basically kazi yake ni kupea, peana, peana, peana. Na usipopeana, hiyo ni one term. Hata kama ni two term inabaki two term, or two term ufiki three term. So hizi allowances, that's where they get money. I mean these committees, that's where they get money through allowances.
So hizi allowances, naona allowance moja unapata, kuna allowance nyingine big big. I cannot go into details on the allowances, but hawa jamaa wanapewa na wanapewa, I think wanapewa before immediately umemaliza, alafu unapata cheki imeingia, allowance yako iko hivi, vitu kama hizo, ama zinakuwa accumulated. I really don't know kama zinakuwa accumulated at the end of the month ama immediately unapewa. So you can tell us in the comment section kama inaendaje, but that's where the money comes from. So wana plus hizi committees pia zinakupea, you can travel abroad. The moment umeenda traveling allowance huko manze, it's very good money, very good money. So that's where pesa wanapata, apart from kupata pesa ya CDF yenye inakuja once once. Hiyo ni budget ya CDF inakuja once in a while, but wakiko kwa hizi committees, pesa ndio inatoka through hizi allowances za hizi committees. So nimesema ukiingia kwa a smaller committee, pesa ni kidogo. So that's the reason why watu wanalamba party leaders, watu wanalamba MPs, wanalamba everyone mwenye anaweza lambika ndio wakuwe in those big committees. Okay. So ingine ni influence, policy influence. Policy influence basically, huyu jamaa tukimcheki hivi ako kwa this committee, unajua huyu jamaa kitu anasema ndo ita shape the policy, especially kama hiyo policy ina align na committee yenye yuko. So basically government kwanza itakuwa so much interested kumweka very close, ndo ile policy ikitoka, tuseme a bill imetoka kwa minister ama imetoka kwa executive, it's very easy for it to be shaped na wakitaka iende venye iko ama nini. So it's all about politics hapa, because parliament nayo, as much as inafanya kazi ya legislation, lakini you all know it's politics. Okay, so ya mwisho kabisa ni the party. You see, the party ndio itakupea hizo political, I mean hizo parliamentary committees. The party through its minority whip ama majority whip ndio ita decide whether wewe as an MP for Kilifi, tuseme Kilifi North, let me just use Kilifi North because that's where I come from. Wewe as an MP for Kilifi North unafaa uingie kwa this committee ama unafaa utoke. Either unafaa uingie kwa two committees ama unafaa kwa one ama no, none of the committees at all. So unaona ni either it's strong ama weak committee, it is the party that decides. So imagine uko in a big parliamentary committee, you are very attractive to this party. In fact, for you to even be in a big parliamentary committee inamaanisha manzi party imekupenda sana. So unapata wewe you are a friend of these big bosses, kina party leader. Tuseme I used to see the late Raila alikuwa na befriend many of these MPs, na wale wenye MPs wenye walikuwa around ni yeye walikuwa na very big political ama parliamentary, walikuwa in very big parliamentary committees. So siasa, you remember even time ya Uhuru wakati wa handshake, hawakugawanya ma CS ama nini, au kitu yenye kubwa walifanya ni wali make sure that allies wa Raila wameingia in big parliamentary committees na either ni chairperson ama deputy chairperson. So basically the political party is where you should be very keen nayo, because one mistake you're out, one good move you're in. So sadly, as I finish up, ni these parliamentary committees have been politicized. Yenyewe it's more of it's either you are a favorite of someone in that political party, unapata the committee, ama if you're not a favorite of the people who are the decision makers ama appointing authorities in those political parties, basi kidogo ni ngori. Ni kama sasa ukiingia kwa, I'll give you a live example. Immediately ni uko umechaguliwa na UDA alafu uanze kuimba one term. So the moment umeimba one term, anza unatolewa. Unaona Gathoni Wamuchomba and Koimburi, when they were singing one term, they were not in big political committee, I mean the big parliamentary committees, but immediately wametoka hiyo jeshi ya Rigathi, wameingia tu two term. Sahii Gathoni Wamuchomba is eating well in parliament. In fact, recently ameingizwa kwa big committee. Koimburi huyu mwenye alikuwa, people are saying he had abducted himself. Sasa hii mwanzo amesema yeye alijiabduct by the way, na Riggy G amesema after kusema tu hiyo kitu yenye amesema tu hivyo, pap, big parliamentary committee. So I really do not understand whether watu wanaingia kwa hizo committee ni based on their credibility yao, ni more of au ni ma technocrats. I really do not understand, but what I am certain of ni these parliamentary committees are politicized.